Tunaendelea kupiga story na mashabiki wa Young Africans hapa kuelekea michezo miwili iliyosalia. Kumbuka umebaki mchezo mmoja wa ligi kuu ya NBC ambao ni mchezo wa 30 dhidi ya Dodoma Jiji utakaochezwa visiwani Zanzibar. Ukibaki mchezo mmoja tu wa kiporo ambao utachezwa tarehe 25 katika uwanja wa Benjamin Mkapa dhidi ya Simba Sports Club. Kwanza za saizi kiongozi
Bwana, mimi kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, niko safi kama unavyoniona. Niko nafanya maandalizi kwa ajili ya kucheza mchezo wetu wa Dodoma Jiji.
wa Dodoma Jiji.
Kuhakikisha tuna cement vizuri nafasi ya kwanza kwenye ligi kuu, kwamba ni namna gani tunaenda kutoa ubingwa. Nipe maneno tupite na wadau.
Una tano, juzi umemaliza ushindi mzuri goli 5, tunaenda Dodoma. Unaziona tano nyingine?
Naziona kabisa kwa sababu katika mechi ambayo tulikuwa tunaiwaza wana Yanga ilikuwa ni ngumu ya kuvuja jasho, ilikuwa ni dhidi ya Tanzania Prison.
Kweli?
Hii michezo mingine iliyobaki naona nyepesi tu. Ni sawa na tishu kulowanisha kuweka kwenye maji.
Sawa na tishu, lakini ukiangalia mbona mechi mara mwisho mlimfunga nyumbani kwake pale Dodoma Jiji. Raundi hii imempeleka Zanzibar ukiwa mwenyeji wa mchezo. Huoni kama labda kuna changamoto yoyote kuelekea mchezo wako wa dabi?
Sisi kama Yanga niwaambie, sisi sehemu yeyote tunayocheza kama nyumbani. Iwe ugenini iwe nyumbani, sisi kama nyumbani. Na pale Zanzibar ni sehemu ya nyumbani. Na pia sisi kwa nini tumeupeleka mchezo Zanzibar? Mwezi Mei kuna timu moja ilipeleka ushamba ushamba wake pale. Dakika ambayo ilicheza dakika 200 kasoro 5, shoot on target moja. Alafu wakaita ni fainali ya kombe la shirikisho. Mashindano yanayoandaliwa na CAF. Walizalilisha sana ule uwanja. Sisi kama wana Yanga tunaenda kuusafisha na tunaenda kumpa pole Mheshimiwa Mwinyi, Rais wa Zanzibar, kwamba uwanja ulipata dharau, ulipata kudharaulika, haukutendewa haki.
BIG umeenda mbali sana bana. Hebu kuwa na heshima. NBC alafu hili ni kombe kabisa. Liko pale. Alafu nasema walienda kudhalilisha uwanja. Hem, tengua kauli yako kwanza.
Brother, ngoja nikwambie. Unajua kuna vitu vinachekesha. Wewe sikiliza. Haya, pale New Amaan Complex Zanzibar zimechezwa dakika 100 kasoro 5, sio?
Ndio.
Dakika 100 kasoro 5, shoot on target moja. Shoot on target moja. Bado mtu amesafiri kutoka Morocco. Sio umbali mdogo. Ni umbali mrefu bro. Umenielewa? Almost siku mbili mpaka kufika Tanzania. Anakuja na kupiga tena, anarudisha hiyo shoot on target. Na bado yeye ana attempt shoot on target nyingi. Huoni kama unaudhalilisha ule uwanja? Ule uwanja umejengwa kwa ajili ya michuano ya kimataifa, michuano mikubwa, timu kubwa ziende zikashiriki pale. Au mwisho wa siku unadhalilisha. Mei 25 ule uwanja ulizalilishwa. Haukupata heshima zake. Kombe liko pale. Kombe liko pale. Walichoambulia wao kubeba kombe liloenda nalo Kisugu. Walichoambulia wao kubeba kombe liloenda nalo nani? Kisugu. Labda Kisugu ndo waliwapoteza. Ila kiuhalisia walifanya utoto mwingi kwenye ule uwanja. Umekabidhiwa uwanja wiki moja. Fanya unachotaka. Weka mizizi, weka pembe za ng'ombe, mbuzi mlizokataliwa Benjamin Mkapa, katumieni pale. Mizizi ya fiti na mmekabidhiwa. Dakika 100 kasoro 5 una attempt shoot on target moja.
Eti nyinyi ndo mlicheza mechi yao. Mlicheza mechi yao.
Walai maneno wa kosi.
Uchebe wenyewe si ndio unasemaga pale New Amani mizizi na buma.
Wewe sikiliza, mimi nikienda pale kama nyumbani, kombe la Muungano nimechukulia wapi? Bingwa wa Tanzania bara na bingwa wa Tanzania visiwani nimechukulia wapi? Si pale.
New Amani Complex.
Sasa mimi
Lakini wao walicheza michuano ya CAF.
sikiliza, umesikia?
Hey.
Yanga alicheza fainali.
Ila alikuwa gombani.
Ngoja kwanza. Yanga alicheza fainali ya kombe la shirikisho, alitolewa kwa aibu kama huyu. Tena uwanja mzuri unateleza. Sisi tumecheza uwanja wa Benjamin Mkapa. Kipindi kile uwanja ni mbaya kama shamba la mpunga. Umenielewa? Tunafungwa goli 2-1. Tunaenda ugenini tunawaambia uwanja huu wa Julai ule 1962 sio? Kwao Algeria tunawaambia kwa uwanja huu Yanga ndio tunatembea. 7 minutes tuna score goli, tuna attempt shoot on target nyingi, tunatamba ugenini. Umenielewa? Sasa mtu ameenda kuaibisha taifa, limeenda kudhalilika. Na isitoshe wamekuja tukawapeleka uwanja ambao Sio kama shamba la mpunga. Umenielewa? Ukipiga mpira unatembea wenyewe. Unamuona kabisa yule mchezaji, yule ni nani, tofauti na viwanja vingine. Lakini dakika 200 kasoro 5, umenielewa? Wana attempt shoot on target moja. Ndio maana tukawaambia Rais wa Zanzibar Mwinyi, pole kwa maumivu uliyoyapata, tunaleta mchezo mmoja wa NBC Premier League, tuje tucheze hapo, tuangalie, je, ndugu zetu walichokuwa wanalalamika ni kweli au si kweli. So amesema ule uwanja ufai.
Ndio kwa Dodoma Jiji sasa.
Sasa mlitaka tumpeleke nani? Yeye kagoma. Kashasema ule uwanja haumfai. Ule uwanja yeye kasema haumfai, tumlazimisha tupeleke kule. Afungwe atoe vizingizio. Tukamwambia wewe tunamalizana na Benjamin Mkapa. Na tarehe 25 itakuwa ni kumbukumbu yako, ndani ya mwezi mmoja makombe haya mawili unakabidhi. Ndani ya mwezi huu. Si 25 Mei wameachia kwa RS Berkane. 25 Juni wanaachia kwa Yanga. Yanga nilishaambia Yanga na RS Berkane ni kitu kimoja.
Kwa hiyo Uchebe, tarehe 25 wewe tayari una tokeo moja la kushinda ikiwa mpira una matokeo matatu.
Wewe sikiliza, kwa mpira huu wa Pacome Zouzoua, Max Nzengeli, Clement Mzize, Shadrack Boka, Israel Mwenda, magoli ya vichwa yale muda, ni nani unahisi anaweza kazuia? Beki gani pale kwao anaweza kazuia?
Ukiangalia unaangalia kwa upande wako, hata wao pia wana timu.
Sikiliza, unajua Yanga imefanya usajili wa wachezaji, umenielewa? Ila kuna mtu ameenda sokoni kujumua parachichi amezileta nyumbani. Ni vitu viwili tofauti, vitu viwili brother.
Tofauti.
Wachezaji waliopo Simba, haki ya Mungu ukiwachukua watoto wa Mbagala wanaocheza ule mpira wa karatasi, haki ya Mungu utasema bora wale kuliko wale wachezaji waliopo Simba.
Ah, Uchebe, mbona wamefika hadi fainali sasa?
Sikiliza, mshindi wa tatu na wa nne, yaani yale mashindano yalikosa ladha. Aliyekuja kunogesha ladha yale mashindano ya kombe la shirikisho ni RS Berkane. Niambie mwingine nani alikuwa ananogesha kule? Waliokuwepo wote nani? Sikiliza. Zamalek akaona kabisa kama Simba ndo huyu yupo huku anaenda hadi fainali, hakuna sababu ya kuendelea na haya mashindano. Umenielewa? Hakuna sababu, akaamua kutoka. Ndio maana tukamwambia ulichokifanya Mei 25 tunakuhitaji tena Juni 25. Njoo. Au hamjasikia pia wanasema tarehe 23 wanataka kuvunja kambi? Hamjasikia? Eh?
Hizo unatupa za ndani hizo. Kwamba wanataka kukimbia.
Ndio maana nawaambia Simba ndio mwenye kawaida ya kumkimbia Yanga. Yanga hajawahi mkimbia Simba hata siku hii. Asije akawadanganya mtu yeyote kwamba Yanga anamkimbia Simba, hiyo ni never. Simba ndo anamkimbia nani? Yanga. Na leo hii nawadhibitisheni tarehe 23 Juni wanasema wao wanavunja kambi. Kama mchezo wa tarehe 25 wako tayari wakacheze wale watoto wakina nani? Under 20 yao sijui. Wanataka watuletee kwetu Yanga. Yaani under 20 ya Simba, under 20 ya Simba ikacheze na Pacome Zouzoua, Max Nzengeli, Clement Mzize. Unaona iko sawa? Tunaambia mimi kama Uchebe Yanga natoa onyo. Watake wasitake tunamtaka Mpanzu. Wamweke kati.
Leo hii mnamtaka Mpanzu
Walishampromote miezi mitatu. Umenielewa? Ndani ya miezi mitatu wakati wanamfanyia promo, amekuwa man of the match. Na kuuliza katika game walizocheza na zile marefari wamehusika kuamua. Katika mechi ya miezi mitatu walizocheza Simba, Mpanzu amekuwa man of the match. Niambieni hapa sasa hivi nitoe hela. Niwape sasa hivi waandishi mpate kula hela hapa sasa hivi. Niambieni katika miezi mitatu waliompromote Mpanzu kwamba Yanga anamuogopa Mpanzu. Kuna game yoyote amekuwa man of the match?
katika ligi kuu Tanzania bara.
Hey. Game ipi mnikumbusha hapa? Niwape hela hapa. Game gani amefunga?
Ila anawafunga.
Ngoja sikiliza. Blaza, ngoja niwaambie, msidanganyike. Umenielewa? Msidanganyike. Kilichofanyika kwa Ken Gold, Elie Mpanzu kufunga dakika 25, eh? Sio? Ile ngoja niwaambie kitu kimoja. Unajua kuna wakati lazima tuangalie.
Ken Gold akaamua kumblush, yani amepiga kiu kwamba bwana wewe usije ukakimbia tarehe 25 ili uweze kupata confidence ya mashabiki wako kwamba uaminishe wewe unajua tunakuruhusu goli la mapema. Sio mtu wa kwanza kufunga goli ni Kibu Denis. Kibu Denis akafuata yeye, sio? Sasa huyo sasa aliyefunga goli kwa Ken Gold mleteni tarehe 25. Mleteni tarehe 25. Sisi Dodoma Jiji hatumhesabii. Yaani zabibu usije ukahisi siku moja inaweza kawa mlo kamili. Hata siku hii. Hata siku hii. Umenielewa? Mwanaume hawezi kashindia zabibu hata siku moja. Mimi nina shida na huyu ambaye anaita, yeye anakaa mtaa wa Msimbazi na Twiga, si Twiga, si Msimbazi. Si ndio anapatikana?
Anapatikana Msimbazi.
Msimbazi.
Wewe ndio unapatikana Twiga na Jangwani.
Twiga na Jangwani mimi nilikuwa na nani nawavuta kidogo. Umenielewa? Wamekuja. Sasa mimi nataka niwaambie, yani msihangaike na projo zozote. Atakayewaambia Simba atamfunga Yanga au kweli kija kutokea Simba akamfunga Yanga, binadamu hatutapata usingizi maishani.
Bwana.
Bana, alafu tukusikie unasema kwamba
Simba kimfunga Yanga, Simba kimfunga Yanga, binadamu wote utakuwa mwisho wa usingizi.
Simba akimfunga Yanga.
Hatutakuja kupata tena usingizi.
Bana, tunasoma comment hapo chini.
Unamaliza maneno.
Mimi naambieni, narudia kwa msisitizo, Simba kimfunga Yanga ndio mwisho wa usingizi kwa binadamu. Hatutakuja tena kupata usingizi. Mimi naambieni, sio masiala.
Sawa sawa.
Sio masiala. Yanga tuko tayari. Wauza karanga waungane waanzishe timu watufunge, tuko tayari. Ila sio Simba mfunge Yanga. Yanga kumfunga Simba ni wajibu. Ni sana binadamu kula chakula, ila endelee kufanyaje? Kuishi. Ila Simba kumfunga Yanga ni ndoto.
Sawa sawa.
Umenielewa? Ni sawa tunabadilisha kusema kande ni mlo kamili kwa binadamu.
Sawa. Chebe, umefuatilia sakata zima la uchaguzi TFF?
Nimeliona hilo sakata la uchaguzi TFF imekuwa pasua kichwa. Kiukweli hii inatupa picha kwamba mpira wetu inawezekana unakoelekea ni kubaya.
Mbona kama watu wa Yanga ndio mnatoa komenti mbaya kuhusu hili?
Unajua ukweli lazima uzungumzwe. Umenielewa? Ukweli lazima uzungumzwe. Sisi tulichokuwa tunategemea uchaguzi kwa wa haki. Uchaguzi uliokuwa tunasema wa kidemokrasia. Sasa inavyotokea watu wanalalamika kukosa endorsement kwa sababu ya mtu mmoja, si sawa. Hiyo inakupa direct kwamba uchaguzi huu tunaoenda kufanya sio wa haki. Kama uchaguzi utakuwa sio wa haki, nini kifanyike? Nimesikia baadhi ya viongozi ambao walikuwa wanagombea nafasi ya urais wamesema wataenda kupinga maamuzi yaliyofanywa kuhakikisha uchaguzi huu urudi kuwa kwenye haki. Umenielewa? Huwezi ukaniaminisha leo hii, yani watu 1000 wote wakakupenda mtu mmoja. Inawezekana? Yaani wapo watu 1000, watu wote wakakupenda wewe, hiyo duniani haipo.
Haipo.
Haipo. Hatufanya mazuri kiasi gani? Umenielewa? Hatungefanya mazuri kiasi gani, watu wote hawawezi kukupenda wewe. Kuna mmoja wapo katika mazuri unayofanya, kuna mmoja anaumia. Umenielewa? Kwa hiyo leo tunazungumza uchaguzi wa rais wa TFF. Endorsement inaonekana zilikuwa 47. Unasemaje wengine wote waliochukua fomu? Imebaki endorsement hii moja. Ya 46 zote zinaunga mkono wewe. Hapa kuna shida, uchunguzi ufanyike. Mimi kama Uchebe Yanga nasema kuna haja kubwa, kama tulivyosikia FIFA inakuja kuchunguza TFF kwenye huu uchaguzi, FIFA ichunguze. Kuna watu tunategemea mpira kutoka hapa ulipo kwenda mbali zaidi, lakini kuna watu wanatamani usimame hapa tulipofikia. Leo hii mimi niseme hatukatai mazuri aliyoyafanya, ila kuna wakati wanasema kila kizuri kina mwisho wake, kila jambo lina mwisho wake. Kwa sisi tuamini kwamba tumpongeze kwa yale kwa utawala alioufanya hadi alipofikia, lakini kwa sasa hivi tunatakiwa tupate utawala mwingine ili tuone anayekuja Anarudisha nyuma au tunaenda mbele?
Unadhani maoni yako Uchebe ni ya wapenda soka wote au ni upande wenu tu nyewe?
Mimi natoa maoni kwa wadau wanaojua mpira. Umenielewa? Tusikae sehemu kuonekana ni mashabiki au tuseme kwa ajili ya wa timu fulani au kwa sababu ya uchawa.
Mashabiki wa timu fulani.
Unajua kuna kitu kimoja. Mimi ile lazima tuliweke wazi leo. Msiogope, mlikiposti tena muambie. Mimi nasema Uchebe Yanga. Unajua kuna watu wamekaa upande mmoja wanaamua kusema labda Yanga ndio tunapinga uongozi au utawala wa rais aliyopo madarakani. Si kweli. Umenielewa? Lazima turudi kwenye faida ya mpira wetu. Umenielewa? Kuna watu wanahisi wakimsemea vizuri, akipita kwa rais ni rahisi kupata tiketi za kusafiri na timu ya taifa.
Ah, kumbe iko hivyo.
Watu wanatafuta hicho. Lazima ili tuliseme. Watu wanachokitafuta ni kupata tiketi za kwenda nje kwenye national team.
Na unawajua.
Kwa nini sijulikane? Mimi nipo huko kwenye mfumo naona. Kwa anaamua kuwa machawa. Sasa mpira tukiendekeza mchawa hatutafika. Mpira lazima tuzungumze mpira kama wadau ambao tunapata nafasi ya kuzungumza. Tuzungumze ukweli kwa faida ya taifa letu. Tusizungumze uchawa. Mimi nasema ukweli kwa leo hii, nasema kwamba hapana, huo uongozi wa rais wa TFF ufanyiwe uchunguzi. Ikiwezekana hizo endorsement zote zinazomuunga mkono basi ni yeye ndo aliziweka. Kama yeye aliziweka, nini tunategemea? Mpira mikoani utakuwa? Halmashauri tutapata timu bora? Tutapata ligi yenye ushindani? Je, tutatoka hapa kwenda kushindana kimataifa? Jibu litakuja hapana. Kwa sababu ya kuendekeza tabia tulizonazo